Mpuzi unajifanya kwa mtaa.
Kwani nimefanya nini?
Wewe mtu tulia basi.
Sikiliza basi.
Shuka chini.
Nini?
Ah, shuka chini bana, unajifanya kwa mtaa.
Wewe, sio nimefanya nini kwani wazee?
Oa kaka vunja.
Odi. Jirani, odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Za asubuhi.
Salama kwema.
Salama.
Karibu.
Asante, samani. Nilikuwa naomba unisaidie ndoo yako mara moja nikaoge.
Ndoo yangu ilipasuka jana, kwa hivyo hata mimi jana nimemwomba mwenye nyumba. Unaona, unaweza ukaenda tu kaomba, hana shida.
Lakini si unajua yule ni mwanaume.
Saa ni mwanaume, lakini naga mambo mengi huyo. We kaombe tu, sawa.
Ah, basi sawa. Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Ah, Shem.
Be.
Karibu.
Asante za asubuhi.
Salama za kwako?
Salama.
Hapo nyumbani wazima?
Sisi tuko poa.
Ah. Tupo.
Samani, nilikuwa naomba unisaidie ndoo yako mara moja nikaoge.
Ah, si. Hata mimi hapa nilikuwa najiandaa kwenda kuoga. Ah? Kwani una haraka sana?
Ana haraka kidogo, nataka nitoke mara moja, kuna sehemu naelekea.
Ah. Basi ngoja nikupe kama una haraka sana sana.
Ah, tashukuru.
Jitahidi sasa kwa yote.
Sawa, dakika 5 tu itakuwa tayari.
Ah, sawa.
Haya.
Huyo yupo?
Ametoka mara moja.
Ah, sawa. Maliza.
Eh, asante.
Ah, sawa. Iweke tu hapo eti.
Ah.
Ah.
Mungu wangu, nimesahau chupi. Odi. Joziwe. Odi. Joziwe, odi.
Na.
Samani. Nimesahau nguo yangu humo kwenye ndoo yako.
Nguo yako?
Ndiyo, nimesahau nguo ya ndani humo kwenye ndoo.
Ah, sawa, hebu amemwangalia, umwangalia.
Aya, asante.
Umeiona?
Ndio, nimeiona, asante.
Na hiyo asante ni nini? Umehamia huko? Na huko unataka kufanya nini? Eh?
Hapana mangu, kwa nimesahau nguo.
Unaisahau huko? Eh?
Hapana mangu, niliazima ndoo ya kuoga nikaa nimesahau nguo yangu ya ndani.
Hivi mtoto mdogo, si ndio? Eh? Unataka kufanya nini huko?
Mangu, nilisahau nguo yangu ya ndani kwenye ndoo.
Njoo hapa. Njoo hapa.
Mangu, samahani.
Utaniambia leo.
Hapana, sikuwa hapana, sijafanya chochote.
Haiwezekani.
Nakuomba mangu, niliazima ndoo. Hapana.
Njoo hapa.
Hapana, mangu, hapana. Hapana, sijafanya kitu.
Ndio mambo mnayofanya, si ndio maana yake?
Hapana mume wangu, hapana, sitafanya kitu chochote. Mume wangu hapana, utamuumiza. Mume wangu utamuumiza, mume wangu mwache, utamuumiza. Hapana mume wangu mwache, mume wangu utamuumiza, mwache.
Wewe unaweza ukanitoa ujinga. Twende pale.
Dada, dada, Lili, Lili anisamehe, naomba nisaidie jamani, Mungu nisamehe, nisaidie jamani, naomba nisaidie.
Majirani, majirani jamani, mnaniua.
Jamani, mwache, mwache, jamani, mwache. Mwache, utamuumiza. Jamani, mwache, mwache, mwache. Jamani, mwache. Jamani, Mungu utamuumiza. Mungu mwache.
Nakuja nikupasue mimi.
Lili, nisaidie. Jamani, msitafanya kitu.
Mbona kumetupagaa damu tu hapa? Shida ni nini? Eh? Lilian. Naona kumetupagaa damu tu hapa. Shida ni nini?
Kama unavyoona.
Kumetokea nini? Damu zimezagaa tu. Kuna shida gani?
Hivi unajua Joziwe na Matias wamepigana.
Wamepigana?
Yaani bora hata ungekuwepo ungesaidia labda.
Shida ni nini haswa?
Viki kaenda kuomba ndoo ya kuogea kwa mwenye nyumba. Unaona? Akaenda kuoga, alivyotoka sasa. Bahati mbaya akasahau nguo ya ndani. Unaona? Kwenye ile ndoo. Baadaye akakumbuka akaenda kuichukua. Alivyokuwa anatoka sasa, mwanaume wake naye ndo anafungua geti.
Subiri kwanza. Maana sijaelewa ile nguo ya ndani kwamba alisahau kwa baba mwenye nyumba. Lakini sasa hebu nieleweshe vizuri hapo.
Sasa hujaelewa nini hapo? Sikia sasa. Yaani yuko hivi. Viki alivyokuwa anatoka kuichukua ile nguo, yaani chupi, ameishikilia mkononi hivi. Mume wake na yeye akawa anasukuma geti, akaingia.
Sawa, nimeanza kupata picha.
Wakaanza kugombezana, wanagombezana, but baadaye nane Joziwe akatoka nje. Afu yuko kifua wazi, kajifunga tu taulo. Unaona? Ndio ugomvi ulipoanzia hapo, ndo wakaanza kupigana, wamepigana. Baadaye ndo akatokea kutokea.
Kumbe chanzo ni nguo ya ndani.
Ndio?
Ndio kupigana kutapakaa kwa damu hivi.
Ndio. Ni nguo ya ndani.
Sasa yeye alihofia alihisi nini? Alihisi nini yeye?
Yaani yeye alihisi labda kwa alivyoiona ile chupi alafu ameishikilia mkononi, alihisi kwamba labda wametoka kufanya mapenzi, lakini haikuwa hivyo.
I see.
Ila kifupi ameumizwa. Yaani kaumia, Joziwe kaumia.
Kwa hiyo yuko ndani kalala huko saizi.
Baada ya ule ugomvi, Joziwe alienda kwa mwenyekiti. Alivyotoka kwa mwenyekiti, akaenda polisi kuchukua PFC.
Polisi tena.
Kuchukua PFC ndo ameenda hospitali sasa.
Mambo yashakuwa mazito haya.
Kwa hiyo baada hapo tena askari wamekuja wakamkamata Mati, wakampeleka polisi. Ndio maana umenikuta mimi nafunga funga mlango hapa. Nimepigiwa simu kituo cha polisi, nikatoa ushahidi.
Kwa kweli ulikuwepo.
Kwa kuwa nilikuwepo nitafanyaje?
Huyo mgonjwa amelazwa hospitali gani?
Mati dispensary.
Mati dispensary.
Dispensary.
Basi sawa, kwa kuwa umepigiwa simu uende kituo cha polisi. Wacha mimi niende kwa Mati dispensary nikamwangalie Joziwe hali yake inaendeleaje.
Sawa, wala nenda.
Alafu baada ya hapo nitakuja nikupe mrejesho wa kule wa hospitali na wewe utanipa mrejesho wa polisi.
Haina shida.
Sawa?
Ngoja niende maana ndo umenikuta nafunga mlango hapa.
Basi sawa.
Okay, bye bye.
Yangu huko mambo yanavyoonekana ni magumu.
Magumu?
Tena ni magumu haswa. Hebu tuachane nayo kwanza. Vipi hali ya Joziwe kwa sasa hivi?
Kiukweli hali ya Joziwe sio nzuri.
Eti.
Inaonekana Matias kampiga kamuumiza sehemu mbaya sana. Lakini kulingana na uchunguzi wa madaktari walichokisema damu imevujia ndani.
Unaona sasa kitu kidogo tu watu wanaweza kuuana hapa. Unaona sasa kilichotokea.
Vipi wamemwachia Mati?
Wamwachie, yani huyo sio wa kuachia leo au kesho. Labda hapo Mungu asaidie Joziwe apate unafuu au apone. Ndo mambo mengine yataendelea, lakini sasa hivi hawezi kumwachia.
Vipi kuhusu mzamana? Wanasemaje?
Au kuhusu mzamana, kwa kweli mimi hapo sijui. Sijui kabisa. Labda tu na wewe unyanyuke uendeko. Kuhusu mzamana.
Si.
Nenda.
Basi sawa. Wacha mimi nifike kituo cha polisi nikazungumze na maskari.
Sawa.
Endapo kama wataniruhusu kumdhamini, nitamdhamini, asiporuhusu basi sawa, tusubiri mpaka Joziwe apone.
Sawa, utanipa mrejesho sawa.
Basi sawa.
Haya.
Habari za asubuhi jirani. Joziwe mshikaji wangu. Najua una majukumu mengi, lakini kama hutojali at least tuzungumze kidogo. Najua nilikosea, sisi binadamu tunakosea. Joziwe, naomba unijali tafadhali, tuzungumze hata kidogo. Na kitendo kilichofanyika kiukweli kibinadamu nilifanya vile, maana hata kama ungelikuwa ni wewe ungeweza kufanya vile, lakini sasa imeshabainika kweli. Sasa cha msingi naomba tuzungumze ya mambo yaishe tafadhali. Ilitokea ikawa vile tukagombana, lakini mwisho wa siku maisha lazima yaendelee. Haya mambo yanazungumzika tu. Kwa hiyo jamaangu, tuongee kidogo. Magabo mshikaji wangu.
Ndio.
Nimelazimika kukuita hapa mshikaji wangu ili angalau Tuweze kuona namna gani unaweza ukanisaidia. Hii ni kuhusiana na issue yangu pamoja na Joziwe. Yaani kila siku kikweli linaniumiza sana. Nimeshajaribu kumuomba msamaha angalau tukae haya mambo yaishe, lakini naona jamaa bado haelewi hata kidogo. Sasa kwa sababu wewe ni jamaa yako, nikaona at least tuongee ili pengine ujaribu kukaa naye, uzungumze naye. Sisi ni vijana, mambo haya yaishe tu.
Sikia Mati, nikwambie. Unajua Joziwe ni mtu fulani hivi, yani mtu wa watu.
Naelewa.
Ni mshikaji fulani ambaye hana noma kabisa na mtu. Lakini nashangaa umemzalisha namna hiyo. Isitoshe Joziwe alikuwa akiwaacha miezi miwili hadi mitatu amlipi kodi. Lakini mimi nashangaa umemzalilisha namna hiyo.
Sikiliza, unajua hata kama ungelikuwa ni wewe, imagine unamkuta mke wako anatoka kwa mshikaji, yuko kwenye taulo ameshika nguo ya ndani. Hivi ungefikiriaje kama ni wewe? Basi tu kwa sababu mambo yameshatokea na imejulikana hivyo, lakini haya mambo yaishe tu. Basi tu, yani lazima uweze kuwepo kwa jambo lolote kama hilo. Sasa imeshatokea, eh? Tunafanyaje? Ndio maana nikakuomba angalau jaribu kuzungumza naye ili at least haya mambo yaishe, tuendelee na maisha mengine. Unafikiri tutafanyaje?
Mati, kwa nini usimfuate ukanifuata mimi?
Nimeshamfuata mara kibao, haelewi chochote. Sasa unafikiri nitafanyaje? Nisaidie.
Sawa, nitajaribu kuzungumza naye.
Sawa. Nashukuru sana.
Poa, karibu sana.
Pamoja. Asante sana.
Sawa.
Ah, poa.
Bwana Magabo, mimi nimekuja hapa ndugu yangu. Nataka unishauri kidogo. Nafikiri unafahamu kinachoendelea hapo nyumbani.
Ndio nafahamu.
Na hata kesi iliyopo unafahamu pia, si ndio?
Ndio.
Unajua toka nimetoka hospitali kuna jambo nalifikiria mwanangu. Yule mamba ananifuata sana, niomba msamaha, sijui ni nini na ni nini. Alafu sijataka kuzungumza naye chochote yani. Sijui unielewa?
Ndio. Joziwe, unajua yule jamaa alinifuata. Akaniambia kwamba nadhani we ni jamaa wangu. Alafu isitoshe Joziwe ni mtu wako wa karibu sana. Sasa fanya kitu kimoja. Nimeshamfuata mara nyingi sana, hataki kunielewa. Hebu jaribu kuzungumza naye haya yaishe.
Magabo, unajua kwa nini naongea haya yote?
Ndio.
Nataka nifungue kesi ya kunizalilisha mimi, kunipiga pasipokuwa na makosa yoyote. Si tumeelewana?
Mimi nimekuelewa. Inabidi ufanye vile. Hata kama mimi ningelikuwa ni mimi sasa ndo kanifanyia vile, nisingekubali. Kwanza ile tu natoka tu hospitali, angechomoka pale maskani.
Hapana. Nikisema nimfukuze yule mshikaji kwamba nimtoe sasa pale nyumbani atoke, si atakimbia. Umeelewa? Mshikaji anaweza akakimbia. Mimi cha kufanya hapa nataka niendeshe kesi, sawa, akiwa hapo hapo nyumbani ili tumalizane vizuri kabisa yani. Si unanielewa mshikaji?
Hapo sasa nimekuelewa. Nimekuelewa sana.
Maana yeye hana ushahidi wote kwamba mimi nilifanya kile kitendo. Na kama unavyofahamu wewe ni rafiki yangu, nafikiri nilikuelezea kila kitu.
Ndio.
Bana yule aliyefanyaje? Aliomba ndoo, nilikuwa nimempa kwa amesahau nguo yake ya ndani, mimi niko zangu chumbani nikamwambia bana chukua. Iko sebuleni pale.
Hala.
Kaenda kuchukua akakutana naye mshikaji.
Hakutaka kuelewa.
Jamaa akamaindi pale. Mimi natoka mara ngumi. Oya. Huyu mshikaji mimi nitamuonyesha mimi ni nani.
Au sio?
Ndio hivyo, afu isitoshe mimi ni baba mwenye nyumba. Oya, mimi sitaki kupoteza muda sana.
Sawa.
Acha nirudi maskani kwanza.
Haina noma. Karibu sana.
Poa. Wewe jamaa haja akikufuata tena unamwambia bana mimi jamani nimezungumza naye akaniambia ameelewa. Kwa sijui kinachoendelea. Maana mimi nilimpanga akaniambia bana mimi bana nimempanga fresh na nini sasa hivi kwa hiyo yani hivyo yani.
Oh, ili asijue kinachoendelea sio? Basi sawa, haina noma.
Haina noma man.
Poa poa.
Oya.
Karibu sana.
Nitamuonyesha yule mwamba kama mimi ni nani.
Joziwe, kwanza samahani kwa kupita hapa.
Naam.
Unajua sisi ni wapangaji wako. Tunajua fika kwamba tukio alilofanya Bwana Matias, lakini Matias alichokifanya hapa si sahihi kwa yale aliyofanya, na yeye pia kusudia kufanya jambo kama hilo.
Amefanya jambo la ovyo na wala si la msingi.
Kiufupi ni kwamba tu tungependa kumwombea msamaha na tunamwombea msamaha kwako. Hakusudia kwa jambo lile alilofanya. Alijikuta tu amekurupuka, akajikuta amefanya jambo ambalo sio sahihi. Tunaomba msamaha, tunamwombea msamaha, naomba msamehe. Wanasema kwamba samehe 7 mara 70. Tunaomba msamehe.
Musa pamoja na Lilian.
Joziwe.
Mimi ni jambo nimeshalimaliza. Na bahati nzuri nilimweleza mke wake kabisa kwa mimi hapa kwangu sitaki kuwaona. Wachukue kilicho chao waondoke. Hapa ni kwangu mimi, hakuna aliyenisaidia kujenga hapa. Si unanielewa?
Joziwe, ni sahihi unachokisema, lakini ningependa kwamba umpe muda. Huenda labda akawa hana fedha, hana nini ya muda wa kutoka. Mpatie basi angalau muda ndio tuendelee kuishi naye hapa.
Nimpatie muda. Yeye alinipa muda.
Ni kweli. Unajua hapa duniani hakuna kabisa aliyekamilika. Sisi binadamu wote tuna mapungufu. Aliyekamilika ni malaika peke yake. Unaona? Joziwe, kwa niaba ya Matias naomba umsamehe. Msamehe tu. Najua zile zilikuwa ni hasira. Hebu punguza hasira, wewe ni mtoto wa kiume.
Hasira kitu gani Lilian? Yeye alinipa muda hapa.
Sawa.
Alinipa hata muda kwamba mimi nijielezee kwamba ilikuwa 1 2 3, alinipa muda. Sasa alifika tu kwanza kunipiga kunifanya fanyeje hapa. Hapa sasa hivi unaniambia kwamba nimpe muda, nimpe muda gani huo? Mimi sio mjinga, aondoke hapa. Yaani tena aondoke hapa, sitaki hata kumuona leo wala kesho, aondoke. Na akiendelea kuja kunijua mimi ni nani. Hapa ni kwangu mimi, hakuna ambaye amenisaidia hapa kujenga hapa. Hapa mimi ndo ninayejua kwa nani akae na nani aondoke. Kwa hiyo nataka aondoke hapa, sitaki kumuona.
Ni sawa, na najua bado na hasira na ni mambo mengi tayari umezungumza, na sisi tunapenda sana kuomba msamaha au kumwombea msamaha. Maki kile alichokifanya sicho kizuri, japo tunaomba umpatie muda angalau kidogo.
Joziwe, hebu shusha hasira zako. Msamehe, muishi vizuri kama zamani.
Hivi Lilian hamunielewi? Sawa? Nimesema kwangu sitaki kumuona, aondoke. Yaani hivi aondoke kuanzia leo, sitaki kumuona kwangu, aondoke.